Election that we have roughly 2 weeks from now, there is one by-election in one constituency that has drawn all attention of state machinery. The likes of Farouk Kibet, the likes of the president were camping in that region to ensure that their candidate won that by-election of that constituency. And the constituency that I'm talking about is Malava constituency. So yesterday it happened that I went nikaenda to look for the manifesto, Manifesto of the so-called Ndakwa, kwa sababu Ndakwa is the person whom the president wants him to be elected as the next members of parliament of Malava constituency. Ndakwa aliahidi wamama kuwa yeye ndiye atakuwa bwana ya wajane wote Malava constituency. Then there is one of the Kenyans who asked him, what is your intention? Did you want to inherit Injendi's wife? Just listen to Ndakwa's.
Mimi nitahakikisha wamama wote wenye ni wajane, mimi ndio bwana yao. Unauliza nani? Unasikia? Na msilete mtu mwingine aweke koti kwa nyumba yenu. Ni mimi peke yangu.
Then I proceeded, nikasema hapana, let me go to listen to Ndakwa talking to electorate. What is he promising to the electorate of Malava constituency? Ni kitu gani anawaambia that I will bring this change, I will bring this change, and I will bring that change. So it happened that I find this. Listen.
Kama ni mambo ya barabara, nitahakikisha ya kwamba mheshimiwa wenu Kivishi akileta 10 kilomita, mimi naleta Kera, tunamaliza mambo ya mabarabara. Sawa. Nitahakikisha kama ni stima last mile ikuje hapa, iangalishwe hapa yote round, na nihakikishe kwamba hiyo stima inaingia hata kwa nyumba ya nyasi. Nauliza nianga, kama ni maji, nahakikishe ndi maji ikikuja hata kwa nyumba ya matope, pipe inaweza ingie kwa hizo nyumba za matope. Nauliza nianga, ikifika mahali pa security, nihakikishe kila mtu analindwa na serikali. Siasa yangu ni ya amani. Siasa yangu sio ya matusi. Siasa yangu sio ya propaganda. Siasa yangu sio ya vita. Siasa yangu ni ya matumaini. Lazima nikuwe role model kwa uongozi. Lazima ni
And it's not criticism anyway, but the manifesto of Ndakwa, is this manifesto reliable? You know, at times when I was doing campaign back then, I was a candidate, yeah. Then it happened that we were doing a manifesto launch, or rather you unaandika manifesto zako so that people can really see. Most of the people unasema manifesto paka mtu anakuambia, hey, is it reliable? Is it, wanasemanga aje, is this manifesto workable? Sasa hebu niulize, those people wenye wako ushago, maji ya tap it is very rare for us to find it. Sometimes ushago zingine zenye hazijakuwa developed, like in mountain ukienda, you will get those people have tapped water, or rather serikali ilikuwa inawachimbia maji, then the water goes to their homestead.
But sasa in Western, it has not been any, ijaikuwa in any government, or rather they have not even produced any president during all these years that Kenya got independent. So for me, it looks so awkward to promise someone that nitakuletea maji ya tap paka kwa mlango. Actually, Maji ya tap paka kwa mlango, even though hata kama nyumba yako ni ya, so kumaanisha is only in Malava constituency going to be a small town, inaenda to be adjusted in a stature that it looks to be like a small town.
Kama ni mambo ya barabara, nitahakikisha ya kwamba mheshimiwa wenu Kibish akileta 10 kilomita, mimi naleta Kera, tunamaliza mambo ya mabarabara. Sasa nitahakikisha kama ni stima last mile ikuje hapa, iangalishwe hapa yote round, na nihakikishe kwamba hiyo stima inaingia hata kwa nyumba ya nyasi.
Ndakwa, you know the election is just days from now. Just stay, be realistic, talk to people things that they love to hear, and don't exaggerate on your manifesto.
Nauliza nianga, kama ni maji, nahakikishe ndi maji ikikuja hata kwa nyumba ya matope, pipe inaweza ingie kwa hizo nyumba za matope.
Those are things that I pointed out, and as I finished, nikajua mtoto wa nyoka ni nyoka, Ndakwa ni mtoto wa Ruto, Ruto ni zote tunajua.
Nauliza nianga, ikifika mahali pa security, nihakikishe kila mtu analindwa na serikali.
Gintiti ni muongo. So it's just copied his playbook of politics so to go to lie to the people of Malava.
Siasa yangu ni amani. Siasa yangu sio ya matusi.
Anyway, what is your thought?
Siasa yangu sio ya propaganda.
Drop it in the comment section, then I'll be doing my best to read it and giving you a response.
Siasa yangu sio ya vita. Siasa yangu ni ya matumaini.
And with that, guys, peace and love.
Lazima nikuwe role model kwa uongozi.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.